Naam, mtazamaji, licha ya Daniel Arap Moi aliyekuwa rais wa taifa la Kenya, aliyekuwa rais wa pili wa taifa la Kenya, kuwa na umaarufu mkubwa hapa nchini Kenya na pia katika mataifa ya ughaibuni na Afrika nzima kwa ujumla, imebainika wazi kwamba familia ya Moi inavyoonekana ni kwamba huenda imefilisika. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Karibu tuandamane hadi tamati ni kusimulie taarifa hii kwa kina. Taarifa ambazo tuliweza kufuatilia kwa karibu ni kwamba familia ya Moi ambayo sasa mjukuu wake alikuwa anagonjeka na ilibidi familia hii iweze kuitisha harambee ili waweze kuchanga pesa za kuweza kutibu mtoto ama mjukuu wa familia ya Moi ambaye alikuwa anagonjeka ugonjwa aina ya saratani. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba viongozi mbalimbali waliweza kuitisha mchango kule maeneo ya Nakuru na kuweza kufanya mchango wa kuweza kutoa pesa za kuweza kulipa bili hospitali ili ya kuweza kumsaidia mtoto huyo aweze kupona. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba viongozi mbalimbali akiwemo waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen na mbunge Oscar Sudi waliweza kuchanga pesa ambapo walikuwa na idadi shilingi zaidi ya milioni 6 za kuweza kulipa bili hospitali. Vilevile viongozi wengine ambao waliweza kuchangisha hela hizo ni akiwemo waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi miongoni mwa viongozi wengine. Je, hii inamaanisha kwamba familia ya Moi imesambaratika ama imefilisika? Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, inaruhusiwa kwamba familia ya aliyekuwa rais wa taifa la Kenya kuweza kuitisha harambee ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.